Umoja wa wafanyabiashara ama watembeza mikate katika kituo cha mabasi ya abiria yaendayo mikoani uko Ubungo wameulalamikia uongozi wa kituo hicho kwa kutaka kuwaondoa kituoni hapo kwa madai kuwa ya kutokuwa na kibali halali ya kuendesha shughuli hiyo.
Wakitoa malalamiko hayo, wafanyabiashara hao wamedai kuwa wamekuwa wakifanya biashara hiyo kwa abiria wanaosafiri kupitia kituo hicho kikubwa cha mabasi kwa zaidi ya miaka 10, huku wakifuata sheria na taratibu zote za kituo hicho. Aidha, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuingilia kati kuondoa katazo hilo lililotolewa na meneja wa kituo cha mabasi Ubungo, huku wakimlalamikia pia meneja huyo kuwatolea lugha chafu.
Wafanyabiashara wote hamtakiwi, wauza mikate hamtakiwi kati. Sasa na sisi tumeshtuka bila taarifa zozote, hata kushirikishwa, kuitwa, au labda tungeitwa bwana, au tukapewa muda fulani, baada ya miezi mitatu jipangeni, hatuwataki. Hilo halikufanyika hilo. Kwa hiyo sisi maombi yetu kwa viongozi wetu wa juu, so meneja tujibu kwenda kwa meneja, hataki kutusikiliza.
Anatufukuza kama ng'ombe, anatuzalilisha. Unaona, anatuambia kwamba wanawake nendeni mkajiuze. Unaona, mimi nina miaka 50 hapa nilipo. Unaona, wewe una miaka 17 nauza mikate. Nitaenda kujiuza wapi? Mimi nitaweza kukaa Kinondoni kule kujiuza? Unaona? Yaani anatuzalilisha vibaya mno. Bora angetupa maelekezo.
Nilipoletewa kero hiyo, nilimtafuta meneja wa kituo ili tuweze kukaa kulizungumzia hili swala, lakini kutokana na gazba na jazba ambayo alikuwa nayo nilishindwa kumpata, na ndio ilifikia mahali malalamiko yalikuwa ni makubwa zaidi, na baadhi ya kina mama walikuwa tayari wamekwisha kuzuiwa na wengine waliamua kuandamana kufika mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kupinga manyanyaso ambayo yanafanywa na meneja wa kituo.
Channel 10 ilizungumza na meneja wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani Imani Kasagara, ambaye alikiri kuwaondoa wafanyabiashara hao ndani ya kituo hicho, ikiwa ni utekelezaji wa zoezi la kuondoa piga debe na wafanyabiashara wanaotembeza bidhaa wasio na mikataba na serikali katika vituo vikubwa vya mabasi hapa nchini.
Sheria zetu ndogo zinaelekeza kwamba biashara zote lazima zipate kibali cha serikali. Hawa wanaouza mikate ni watu wanaotembeza kama unavyoona machinga wanaotembea eneo lolote lile, lakini kwa kuwa hiki ni kituo kikuu cha mabasi Ubungo, sheria yetu inadhibiti kutembeza biashara za namna yote ile. Wale wafanyabiashara wa mikate wapo watu 16 ambao wako rasmi, wako pale kwenye jengo la abiria.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwipiana, Channel 10.